Ebana, mambo vipi mtazamaji wa Jamvi TV, karibu tena kwenye 255. Bado tuna ile tour ya kutembelea sehemu mbalimbali ambazo wanapatikana washikaji wetu wa Bongo Flava. Mimi naitwa Modizo, dereva wako na kiongozi kwenye 255 ya leo. Behind the camera yuko Johasira, mtu mbaya, mtu makini kutoka Jamvi Media. Leo ni wapi? Baki na sisi. Ebana, kama nilivyokuambia pale kwenye intro kwamba malengo ya 255 ni kuhakikisha kwamba tunatembelea sehemu mbalimbali ambako wanapatikana wenetu kutoka kwenye mziki wa Bongo Flava, hususan upcoming ndo tunawasupport kinoma. Mimi naitwa Modizo, karibu ili tuanze mazungumzo yetu. Bana, mambo vipi?
Kama kawa.
Fresh eh?
Fresh.
Kwa ufupi tu majina yako mzee.
Ya, naitwa Pizzo Boy aka Mbombo Ngafu.
Pizzo Boy ni nani yani?
Ya, Pizzo Boy ni msanii wa kizazi kipya.
Aina noma. Pembeni una mtoto mkali pia, tungetaka kujua ni shemeji, ni mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano all the way, ni mtu ambaye amekusindikiza au ni mtu ambaye unafanya naye project?
Ya, ni mtu wangu wa karibu, ni rafiki yangu, tunafanya kazi wote.
Aina noma. Tuanze story sasa. E bana, tunapomzungumzia Pizzo Man ni mshikaji ambaye alianza lini harakati za mziki,
Oh, kitambo sana.
au sio?
Lakini kitambo siongelee kama miaka mingapi imepita. Karibuni tu lakini haswa nyingi sana.
Aina noma. Dada, mambo vipi?
Mambo vipi?
Fresh, shwari.
Shwari mzima.
Uko poa. Watanzania wanakusikiliza na kukutizama kupitia Jamvi TV. Unaitwa nani na vipi harakati za mziki kwa upande wako?
Naitwa Ziada aka Zedati. Yeah.
Aina noma. Zedat au Ziada ni msanii pia wa Bongo Flava. Leo tunao kwenye exclusive interview kupitia 255 ya Jamvi TV. Tunataka kujua vitu vingi sana. Eh bana, aso zako za mziki mpaka 2019 sasa hivi ni ngoma gani unazo official, yani kabla tujazama sana kwenye story?
Yes, na ngoma kama mbili zilizoisha kabisa. Ya, ila ngoma ninazo nyingi sana.
Aina noma, ngoma mbili zilizoisha mpaka sasa hivi. Na ulianza harakati zako za mziki rasmi mwaka gani?
Mwaka juzi hivi.
2018.
Yes.
Mafanikio mpaka sasa hivi kupitia mziki ambao unaufanya,
Ya, mafanikio bado, lakini naona kuna hatua fulani inakuja.
vipi project yako na wasanii wakubwa ambao wamekutangulia kwenye mziki huu? Kuna malengo yote ya kufanya kazi na msanii mkubwa?
Ya, na tayari nishafanya moja, bado ipo studio na msanii mmoja hivi.
Na nani?
B2K.
Aina noma. Umeniambia una project na Bisista hapa Zedat ambaye umempa collab au kakushirikisha, tunataka kujua kwanza hilo.
Ya, nimemshirikisha yeye kwa sababu ngoma yangu nilipenda kae mwanamke pale.
Okay, sasa inakuwa inaniumiza kichwa kidogo, na pia na hii tunataka kuwafanya kwamba wale wanaotutizama, wale upcoming artist waone kwamba unaweza ukamshirikisha mtu ambaye yuko chini na mkafanya kitu kizuri. Kwa nini idea yako ilikuja tu umtafute Zedat ufanye naye kazi, na kati kuna wakina Nandy, Ruby, wasanii wakubwa tu ambao wangekupandisha hivi? Kwa nini ilikuja kwake?
Yaani pale nilipoona kipaji chake kwamba naye anaweza, nikaamua tufanye kitu ambacho kinawezekana. Zika sasa na zamani tofauti, usije ukazingua mwisho ukapigwa kibuti. Hizo kiki usijechekwa na jamii, japo bongo huwezi hiti bila kutumia kiki. Maisha ya gambe na pombe, sasa vipi ndo nifanye mwenzenu nitambe? Pigo za Masaki ndo nivimbe, nikata kisomo bondo pamoja na sembe.
Okay, wasichana wanakutana na changamoto nyingi sana kwenye upande wa nazungumzia kwenye kusupport, unapotaka support radio station, TV, popote pale, basi kuna vitu huwa vinaingilia kwenye kazi ambazo mnazifanya. Wewe Zidat, umejipangaje kuweza kukwamuka au kuchomoka kwenye hizo changamoto ambazo unakutana nazo kwenye kazi zako?
Okay. Ni vizuri sana but mimi kwa upande wangu kama msichana ambaye najiamini, sawa eh? Na nilishaamua kujitoa katika mziki na kujiingiza katika mziki tena na kujiingiza kwenye sanaa. Siwezi kuacha kupingana navyo vitu ambavyo vitanifanya nititie katika sanaa yangu. Nitapambana navyo na nafikiri nitakuwa sawa tu.
Oh.
Mi napenda sana, napendelea sana niishi kama maisha anayoishi Nandy. Napenda sana vile anavyojibrandi sana, but natumaini nitafika pale ambapo yeye amefika.
Nikikupa nafasi ya kuzungumza na Nandy sasa hivi kwa njia ya simu, kitu cha kwanza utakachomwambia utamwambia kitu gani?
Kwanza nahitaji kufanya kazi na yeye, cha kwanza. Cha pili nahitaji ukaribu wake kwa sana, kwa sababu nahitaji nijue vitu ambavyo yeye anavifahamu mimi sivifahamu.
Aina noma. Chance ya mwisho nikikwambia kopi chochote kile ukitoe kwa Nandy ukiweke kwako, utachukua kitu gani?
Kwake, but sauti yangu vile ninavyoimba hivyo, yani naweza yani hicho kitu ndo ambacho nakiweza kukitoa kwake.
Aina noma.
Ya, malengo yangu ni kufikia ndoto zangu. Nahitaji nifike na mimi hatua ambayo Msanii anatakiwa afike.
Kitu gani kinakukela kwenye mziki wa Bongo?
Ni vitu kiki sana nagombana nazo mimi. Yes.
Anasema Rayvanny ajui zaidi ya Harmonize, wewe utasemaje?
Ya mawazo yake alipoishia hapo.
Nataka wewe sasa uniambie kwamba mimi nasema da, bana, Harmonize anajua kuliko Rayvanny.
Hapana, wasanii wale wote wanafanya, lakini kwamba kila mmoja na mapenzi yake. Kwa hiyo nikimsikia naye sema kwamba Rayvanny hawezi kuliko Harmonize, hajakosea, akili zake ndio zipoishia na uwezo wake ndio ulipoishia. Kwa sababu na mimi uwezo wangu ulipoishia ndio nimemkubali yule. Yeah.
Haina noma. Project inayofuata right now tutegemee nini kutoka kwako sasa hivi?
Yaani vya kutegemea kwangu ni vitu vingi sana, kwa sababu nakuja na mziki wa kisasa hivi. Nakuja kisasa, ni unajua. Kwa hiyo ngoma zangu nilizofanya zenyewe na imani kwamba naweza kufanya vizuri, kwa sababu kila nikitoa ngoma support ninaopata japo mbali na mtaani hivi, lakini kwamba nikipeleka hata media hivi watu wanaelewa kazi ninazofanya. Kwa hiyo kuna ngoma nyingi zinakuja kali.
Au sio?
Ni artisti. Cause siwezi kujisukuma mimi mwenyewe, but inahitaji pia msukumo wa mtu, niwe na mtu nyuma zeni anisukume. Mapenzi hayana mwenyewe, unaweza penda kijana au mzee. Hey, niite jina langu baby, wena nafsi yangu itapoa. Ah, shika moyo wangu baby, unavyokwenda mbio wewe utapoa. Inatosha.